Na bwana tunaye BALABOY kwa bana, moja kati ya vijana ambao wanafanya vizuri kwa sasa hivi. Bana, karibu sana mzee baba.
Ah, shukran, shukran.
Uko vizuri?
Unyama familia.
Hivi nani huwa anakuvika ukiwa kwenye mitoko kama hii?
Mimi kwanza mimi mwenyewe ndio stylish wangu kwa kwanza.
Peke yako?
Ya peke yangu kwanza najivika.
Labda mtu ambaye anahusika kwa namna moja ama nyingine.
Nina washikaji na washikaji na wazingua, niko na kina I am Prince, Romantic Boy na braza wangu Russell Modo First Class. So wote na changa changa.
Kwa utafiti ambao nimeufanya kwa haraka haraka, wewe ndiye msanii pekee ambaye nimeona umekuja kwenye hii sherehe ya dua ya mtoto wa Ibra. Sijajua kwa nini wasanii wengine hawajafika, lakini kama una lolote la kuzungumza, kama unafahamu, hebu niambie kwa nini wewe uko peke yako.
Ah, mimi sijajua kwa nini hawajahudhuria, lakini mimi Ibra ni mshikaji wangu, ni familia kabisa. Yaani kila issue yake lazima niwepo kabisa. Mambo ya familia, yeah.
Okay, na hao wamekuambia kwamba hakualika wa jamaa, hawajawaalika.
Hawezi kosa kualika, lakini sijajua. Nisikuwe muongo.
Bana, niambie kwanza, umeingia sasa hivi, sherehe unaionaje, namna ambavyo mazingira ulivyoyaona hapa?
Ah, mimi naona ni unyama sana, watu wanapendeza vibaya sana. Yeah, ni white white na watu wameheshimu.
Okay.
Yeah, nakubali kabisa. Naona Burundi tushaingia mchangamoto kubwa. Safi sana.
Bana, kwa mujibu wa dini ya Kiislamu, dua hii ambayo imesomwa leo kwa mtoto wa Ibra ina malengo ya kumlinda mtoto. Kwa upande wako wewe, dua kama hizi kumwombea mtoto zinafaa au ni show off? Wengine wanasema wasanii wakifanya vitu kama hivyo wanataka wajionyeshe.
Hamna, sio show off. Hizi dua zinafaa kabisa. Kwa sababu gani? Unaona entertainment ina mambo mengi, ina changamoto mengi. Sasa unakuta kuna watu wanakutafutia kupitia hata watoto nini, hauwezi ukajua. Sasa inabidi kuprotect mtoto ili akuwe mazingira mazuri. Ni muhimu sana. Muhimu.
Okay, na namna ambavyo wewe ukaribu wako wewe na Ibra, na tunafahamu ukubwa wako na tunafahamu ukubwa wa Ibra. Hakuna jambo lolote ambalo mmeliandaa. Hapa tunaingia sana kwenye upande wa muziki. Hakuna jambo lolote ambalo linaandaliwa.
Hiyo mtaijua very soon. So unajua familia? Yeah, very soon.
Una uhakika kitu
Very soon, very soon. Mtajua.
bana, si very soon bana, uko tayari mbele ya mgodi, natakiwa uchimbe dawa pale.
Usijali kabisa. Wewe niamini mimi.
Kweli.
Yeah.
Bana, ngoma yako bado watu wengi wanadhani wameipokea kwa namna moja ama nyingine. Mapokezi kwa upande wako sijui yakoje, kwa umeridhika na namna ambavyo ngoma yako imepokelewa?
Ngoma yangu naweza nikasema nimeridhika na sijaridhika. Kwa sababu gani? Nimetoa ngoma, malheureusement ikatokea msiba, tukapoteza brother, nikakuwa ina yeah, shukrani, shukrani, tumepoa. Sasa ikakuwa ni vigumu kidogo kufanya promotion ya kuipush. Lakini hivi naona mapokezi, watu wanaendelea kusupport, na ndio hiyo tunaomba tu wazidi kutusupport kwa sababu tunaishi kwa ajili yao. Na
Bana, Je Nawe iko YouTube sasa hivi tunapozungumza, kutoka kwa BALABOY. Ni moja kati ya ngoma ambayo sasa hivi na takriban kama mwezi mmoja. Kama hujatazama, nenda kwenye ukurasa wake wa YouTube katazame ngoma hii na uweze kusikiliza kwa makini kile ambacho amekiimba kwenye hii ngoma, na utaniambia kwenye section comment hapo kitu gani ambacho mwamba hapa ameweza kukifanya kwenye ngoma. Bana, mimi sina vitu vingi vya kuzungumza siku ya leo kwa sababu ni tukio maalum. Huenda tukatafutana kwa namna moja mengi sehemu zetu za chimbo ili tuweze kuzungumza zaidi. Lakini nataka uzungumze neno la mwisho kwa wale ambao tutazama sasa hivi. Una kipi cha kuambia?
Nasema asante kwa kuzidi kutusupport na tunaomba support yao, wazidi kutuonesha upendo kwa sababu hiyo upendo ndio unatupa nguvu. Tunaona hapa tayari tunapokea wasanii wakubwa. Inabidi wawe na tuonesha upendo na watukuze nao na sisi tuwe wakubwa. Kwa msaada tukiwa tunataka kufanya kazi na watu wa nje inakuwa rahisi rahisi sana. Ya ndio hiyo.
Bana, shukrani sana.
Alafu.